Ikhwata liimani, ndugu zangu katika imani, i'lamu, jueni, anna shaitana aduwwun lilinsani, kwamba huyu sheitan ni adui kwa huyu mwanadamu. Wakad hadhara Allahu min ittibaihi faqala, na ametoa onyo na tahadhari Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfuata huyu sheitani, akasema Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra, sheitan anawaahidi nyinyi wanadamu ufukara, wa ya'murukum bilfahsha, na anawaamrisha mkafanye maovu, mkayafanye mambo machafu. Kawaida huyo ni sheitani. Shekh, Allah anapokupa uwezo, Allah anapokujalia wewe ukawa nazo, basi anapokuja mtu akalia shida kwako, sheitani huwa anakupa kasumba, anakupa imani potofu na mbovu. Ukimsaidia huyo, kumbuka na wewe utakuwa fukara na masikini. Ukitoa zaka utakuwa fukara, akaunti yako inapungua. Ukitoa sadaka akaunti yako kule inapungua. Huyo ni sheitani, anakuahidi kwamba ukiyafanya hayo wallahi utakuwa fukara wewe. Ndio maana inapelekea watu leo kufanya uovu. Maana yake wanakataa kutoa zaka, wanakataa kuwaangalia mayatima, wanakataa kuwaangalia wajane, wanakataa kuwaangalia mafukara. Ni kwa sababu gani? Ni ile ahadi ambayo wanayopewa na sheitani, ukitoa utakuwa fukara. Huyo ndo sheitani. Kaangalia Suratul Baqara aya nambari 268. Famin madakhili shaitan, miongoni mwa njia za sheitan kumwingia huyu mwanadamu, annahu yukhawifu ibadallahi min alfaqri. Sheitani kawaida yake anamuhofisha, anamuogopesha mwanadamu kutokamana na kitu kinachoitwa ufukara. Fatakuduhum wasawisuhu ila almaasi walfahsha, ule wasiwasi wanaotiwa na sheitan unawapelekea kuyafanya maasi, unawapelekea kufanya mambo ambayo ni maovu. Ndio pale mwanadamu anakaa shekh, anajiuliza, fulani kazaliwa juzi anazo, mimi nimezaliwa mbele yake, karibuni nitazeeka, wanangu hao wanahitaji kitu ambacho nitawaachia, leo sina kitu. Nikisema kila siku mimi ni msikitini, kila siku mimi namuomba Allah, nitapata lini? Sasa anaona anachelewa. Anachokifanya atatafuta grupu mbaya. Bwana vipi, we ni wajuzi tu bwana, mbona umefikia hapa shekh? Amwambia ni kweli, sio kila unayemuona katika hii dunia ambaye yuko na mali basi ujue kaipata kihalali. Watu tumetoa jasho letu, tumepitia mazito. Sasa anataka kujua mazito hayo ni yapi. Anamwambia bwana, kama uko tayari na unaweza kuvumilia, mimi nitakupeleka sehemu utafanikiwa bwana. Mimi niko tayari bwana, lolote mimi naweza kulifanya, ili mradi nikupata pesa tu. Lolote mimi niko tayari kulifanya. Twende zetu basi. Ndo anapelekwa kwa mtaalamu sasa. Haya bwana mtaalamu, mimi nimekuletea huyu ni mteja, kama ulivyonijalia mimi nikawa leo ni tajiri, nina jina mtaani, nasikika na watu, basi nahitaji na vile vile huyu umfanyie. Basi bwana mtaalamu pale anapiga mambo yake, anapiga mambo yake, tena anamdanganya, anamwambia wewe utakuwa tajiri mkubwa kushinda hata huyu, lakini kuna sharti ambalo ni zito sana, sijui nina wasiwasi kama utalimudu na kuliweza sharti hilo. Bwana mganga, bwana mi sina tatizo bwana, mi nahitaji pesa, mi niko tayari. Amwambia sawa basi, haina shida. Kama ni hivyo, hapa kila nikiangalia naona mama yako na baba yako wanatakiwa waondoke duniani. Mtaalamu, hilo sasa litakuwa zito. Basi huna haja ya utajiri, njia ndiyo hiyo, unaweza kwenda na utakufa yani utakufa fukara, we nenda tu. Akishambo utakufa fukara, na anavyouogopa ufukara na umasikini. Ambia mtaalamu, haina shida, washatuzaa tunaendelea kuzaa na sisi, haina shida bwana. Basi bwana, anawekewa maji pale. Baada ya kuwekewa maji pale, wanaitwa wale wazazi wake wawili, huyu ni baba yako na huyu ni mama yako ndio. Sasa wataka nifanyeje? Shika kisu hichi, kata shingoni mwa wazazi wako. Anakata hapa, anakata hapa. Akifika nyumbani, waambiwa wazazi walikuwa wamekwenda town, wamepata accident, wamekufa. Tayari ashawatoa kafara shekhe, tayari amewatoa sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa ufukara, anaogopa umasikini shekhe. Wallahi huu ni mtihani, na wengi leo wameharibikiwa kwenye hii dunia kwa sababu ya kuogopa ufukara tu na umasikini shekhe.